Sheikh Murji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bwana, leo tumekutembelea watu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Ndio.
Hii jumuiya ni ya ndugu yako, mwenyekiti wetu ni ndugu yako wa kitambo sana, Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Tumekuja kumwakilisha kwenye msiba wa marehemu Sheikh Mangochi. Alhamdulillah, jambo limepita, lakini kwa sababu tunajua uhusiano wako na jumuiya yetu hii na tunajua uhusiano wako na shekhe wetu Sheikh Alhadi, tukasema tutakuwa hatujakutendea haki, tumeingia Mtwara na kutoka tuje kukuona gwiji wa Mtwara. Kwa hiyo tumekuja kukusalimia, lakini kubwa na wewe utupe salamu za shekhe wetu na ututakie kheri sisi watu wa JMAT. Hayo tu mzee wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii viongozi mliokuja kwa niaba ya JMAT, Jumuiya ya Maridhiano Amani Tanzania, niwashukuru sana.
Asante,
Kwanza niwashukuru kwa sababu heshima mliotupa kwa shehe wetu ni heshima kubwa sana.
asante sana.
Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya nilipata nafasi baada ya kupata taarifa ya kifo cha Shehe Mangochi, nikaja hospitali ya Muhimbili.
Ndio.
Na nilipofika Muhimbili nikamkuta mtoto wake, lakini mtoto wake na shehe pale nimeona kwamba alizungukwa na jumuiya yenu ya JMAT.
Naam, naam, naam.
Kwa kweli kile kitu kilinishtua sana. Kulikuwa hakuna ndugu yoyote, hakuna rafiki yoyote, hakuna taasisi nyingine yoyote zaidi ya JMAT ilikuwepo pale.
Kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kweli.
Kwa hiyo nilikuta dada zangu, na kwa bahati mbaya nilipofika pale nikakuta kuna dada na wanalia sana, nikahisi labda ni watoto wa marehemu. Lakini baadaye taratibu, kwa sababu nilikuwepo pale, tukaanza kujua wale ndio viongozi wa JMAT.
JMAT,
Kwa kweli kile kitendo kimenifundisha jambo, nimejifunza jambo kutoka JMAT.
asante sana, asante sana, asante.
Nimejifunza jambo, na tunasema siku zote kwenye shida na kwenye raha ndio pa kujifunza mambo. Kwa hiyo kwa niaba ya wanamtwara, mimi nichukue shukrani sana kwa JMAT, utu mliouonyesha. Lakini si hapo, hatukuishia hapo. Tukawa tunakwenda katika kwenda kutoa mwili wa marehemu hospitali ya Muhimbili, naye pale pana malipo. Lakini nikamkuta dada yangu pale, kila sehemu analipa yeye malipo, na hakutukwamisha kwa chochote. Akasema yuko tayari kwa jambo lolote, na kweli alilipa na akapata.
Mratibu wetu Dada Fatma.
Dada Fatma mratibu wenu alikuwa amesimama kidedea, akalipa malipo yote pale bila kinyongo, bila nini, bila kuuliza ndugu, bila chochote.
Kweli kweli.
Kilipakaja pale wanataka kumweka dawa, ikasemekana sasa wamweke dawa ya mashine, inakaa muda mrefu. Mratibu wenu dada yangu Fatma kwa kweli alisema kwa gharama yoyote mfanyeni bila kinyongo chochote. Niwashukuru sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo mmeonyesha JMAT jinsi mulivyo na jinsi mnavyoweza kuishi taasisi yenu na kuishi na watu.
Kweli. Asante sana, asante sana,
Wamekuja pale na taasisi nyingi ambazo shehe yuko chini yake, lakini hatukuona jitihada zote zaidi ya haya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli.
asante.
Hiki kitu ndio maana nasema nimejifunza na nimewaheshimu tangu jana juzi. Nimeona jinsi mlivyoshughulika na huu msiba na jinsi taarifa nilivyopata kwamba shehe amehudumiwa na nyinyi kwa siku zote alizokaa pale. Kwa kweli namwomba ndugu yangu Sheikh Alhadi, kiongozi wenu, mumpe salamu nyingi, na kwa kweli anachokifanya na mimi nitatangaza kidunia, kinchi na kikote nitapokwenda nitaitangaza JMAT. Sio nitaitangaza JMAT kwa sababu tu ya nini, lakini nimeona na macho yangu jinsi mnavyothamini utu wa watu.
Asante sana, asante sana.
Hongereni sana kwa kweli. Na hii ndo maana ya maridhiano, na hii ndo maana ya uhusiano, kwamba nyinyi mnafanya kwa vitendo, hamfanyi kwa maneno.
Naam, naam,
Hongereni sana kwa kweli.
asante sana.
Kwa hiyo niliona sio vizuri mkaja Mtwara mkaondoka, na ukizingatia Sheikh Alhadi ni ndugu yangu kabisa, ni rafiki yangu. Hata mimi nilikuwa namwezesha binti yangu Dar es Salaam. Mimi kwa upande wangu mimi ni Shia, lakini Sheikh Alhadi alikuja msikitini kwetu na alimleta mufti yeye, ile ndoa alisimamia Sheikh Alhadi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naam, ndio, ndio.
Kwa kweli ni ndugu yangu. Kwa niliona kwamba nyinyi waratibu wake, viongozi wake mko hapa, lakini niliona ni bora muje angalau nyumbani muje mtembelee, Na mtilie baraka na dua zenu hapa nyumbani kwangu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi nishukuru, niwashukuru sana na niseme siku nyingine karibuni sana.
Asante, asante sana
Mtwara ndio nyumbani kwenu sasa.
kabisa.
Kuondoka kwa shehe si maana yake kwamba mtuache Mtwara. Mna utu, mna ubinadamu mlioonyesha kwa shehe, kwa kweli mimi nimevutiwa. Niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa jambo lolote la Mtwara. Ukiwa na jambo lolote, si tuko tayari kushirikiana na nyinyi, na tunawaomba kwa utu mlioonyesha bado mje Mtwara, msituache Mtwara. Msituone tu kwa sababu shehe yuko ameondoka, basi mkituacha kwa kweli tutapata pigo kubwa sana.
Sisi haiwezekani. Sisi tukupe tu taarifa kwamba kwa hali ilivyo, sasa hivi JMAT inaenda kukuchagua wewe uwe mlezi wake hapa Mtwara.
Inshallah, inshallah.
Na tunaomba uridhie hilo kwa niaba ya shekhe.
Amen.
Tunaamini na yeye atakuwa pamoja na sisi katika hilo, kwa sababu hatuna mlezi Mtwara.
Amen. Amen.
Tulikuwa na viongozi na nini, lakini tunatamani wewe utulelee jumuiya yetu hapa, utusaidie pale ambapo tutakuwa tunahitaji msaada wako.
Inshallah. Inshallah.
Na kubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Murji, wewe ni mtu mwenye dhamana zako, ni mtu mwenye utu wako, tunakufahamu sisi.
Sawa.
Tunaamini sisi kwamba tukikukabidhi jumuiya hii utulelee hapa Mtwara, tutakuwa kwenye mikono salama.
Inshallah.
Kwa hiyo ukitukubalia, hizi salamu zitakuwa nzuri sana kwa Sheikh Swaiba wako.
Inshallah. Niseme tu kwamba kwa kweli kwa ombi lenu mlioleta na kwa jinsi utu niliouona wa kwenu mlioufanya kwenye hili, lakini sio kwenu, hata kwa Sheikh Hadi namjua.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa kweli mimi niseme tu nimeridhia na nashukuru. Lakini pia nichukue nafasi hii jana kwa bahati nzuri au bahati mbaya, wakati tuko pale Muhimbili, kuna rafiki wa marehemu Sheikh Mangochi anaitwa Mzee Hanga.
Naam.
Mzee Hanga ni mzee wetu, ni ndugu yetu, ni baba yetu. Lakini na yeye alikuja pale jana Muhimbili, alipoona huduma zenu mnazozitoa pale, kwa mzee wangu pia mimi aliridhia sana, na leo tumefuatana naye na kuja hapa Mzee Hanga kwa title yake aliyokuwa naye Mzee Hanga.
Aha.
Mzee Hanga ni baba mdogo wa waziri mkuu aliyokuwepo madarakani, ndugu yetu Kassim Majaliwa, ni baba mdogo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini ukimwangalia huwezi kuamini kama yeye ni baba wa kiongozi. Alishirikiana na nyinyi, na jana kwa kweli alipowaona huduma zenu zinatoa aliridhia sana baba, na yeye akaniambia, mimi naomba Bwana Murji unakwenda Mtwara, kwa jinsi JMAT ilivyoonyesha utu na mimi urafiki wangu na shehe, naomba tuungane. Kwa hiyo tukaungana naye na tukaja naye hapa, na sasa hivi tuko naye hapa nyumbani pia katika kutembelea kwenu pia na yeye
Aha. Mzee Anga, karibu na wewe tusalimie Mzee Anga. Utupelekee salamu zetu kwa Sheikh.
Hapa ndio